Babu fil madhi au fil madhi wa ghairihi. Huu ni mlango kuhusu madhi na yasiyokuwa hayo madhi. Na madhi ni maji meupe mepesi yenye kuteleza, lazijun ma'un raqiqun abyadun lazijun yakhruju inda almudaaba, kama wanavyosema watu wa fiqh, ni maji meupe mepesi yanayomtoka mtu wakati wa kuchezeana na mwanamke, yanaitwa madhi. Sasa hukumu yake ni nini? Anasema an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu rajulan madhaa, nilikuwa mimi ni mtu mwingi wa kutokwa na madhi. Kwa maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiwa na matamanio, kwa ni mwingi wa kutokwa na madhi. Fastahyaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nikaona haya kumuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, limakani ibnatihi minni, kwa nafasi ya binti yake kwangu. Limakani ibnatihi minni, kwa nafasi ya binti yake kwangu. Faamartu al-Miqdad ibn al-Aswad, nikamwamrisha Miqdadi ibn al-Aswad. Fasalahu, akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Miqdadi, hebu nenda kamuulize mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na madhi. Mimi nashindwa kwenda kumuuliza kwa sababu yule ni mkwe na mimi nimemuoa binti yake, kwa hiyo namuona haya, kaulize wewe. Fasalahu, akamuuliza. Faqala, akasema yaghsilu dhakarahu, ayoshe dhakari yake. Yaghsilu wa fi mudhari, lakini muradi wake ni amri. Yaghsilu dhakarahu ay liyaghsilhu, ayoshe dhakari yake. Wayatawadda, na atawadhe. Ayoshe dhakari yake na atawadhe. Baadhi ya riwayati zimekuja nje ya sahihain nadhani, wakasema kwamba wa in kana Ali, hata kama akiwa ni Ali bin Abi Talib, kuonyesha kwamba hadithi hii inatufundisha kwamba madhii ni naqidul wudhu, kutokwa na madhii ni kwenye kuchangua udhu, udhu unachanguka, na madhii ni najis. Ndio maana akasema yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, na aoshe dhakari yake na atawadhe, kwa sababu udhu umechanguka. Walilbukhari, na ana Imamu al-Bukhari, ighsil dhakaraka wa tawadda, osha dhakari yako na utawadhe. Walimuslim, tawadda wandah farjak. Na katika riwaya ya Muslim imekuja au lafzi la Muslim, tawadha na uikungutie maji dhakari yako. Wandah farjak, na ikungutie maji farji yako, ni dhakari yako. Umeelewa? An Abbad bin Tamim عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني قال رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abbad bin Tamim kutoka kwa Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini radhiyallahu anhu amesema, shukia ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam ar-rajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu ash-shay'a fi as-salah. Qala shukia ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alishtakiwa, alilalamikiwa mtu, alilalamikiwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ar-rajulu mtu. Kuna mmoja alikwenda kulalamikiwa, kupelekewa malalamiko mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mtu mmoja, yukhayyalu ilayhi, hudhaniwa kwake au hudhaniwa kwake, naam, annahu yajidu shay'a fi salah, kwamba yeye anapata kitu katika swala kama vile anatokwa na upepo hivi. Faqala la yansarif, faqala la yansarif, akasema asiondoke katika swala hata yasmaa sauta, mpaka asikie sauti, au yajida riha, au asikie harufu. Riha ni harufu, asikie sauti au apate harufu, asikie harufu, basi ni kweli, lakini vivyo sitoke, kwa sababu hutiwa dhana, sheitani humchezea kwamba kama vile ametokwa na upepo hivi. Sasa ikimtokea hali kama hiyo, asitoke katika swala. Na haya mara nyingi watokea watu wenye Wenye acid na vitu kama hivyo, matumbo yao yanakuwa wana gesi, matumbo ya gesi afwan. Kwa hiyo aona kwamba kana kwamba amepatwa na kitu, ametokwa na upepo hivi. Ikiwa kweli sasa umesikia sauti au umepata harufu, basi toka katika swala. Ikiwa ni dhana, usitoke. An Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya, imepokewa kutoka kwa Ummu Qais binti Mihsan ambaye ni mtu wa kabila Bani Asad, annaha atat bibnin laha saghirin radiyallahu anha, kwamba yeye alikwenda alimpeleka mtoto wake mdogo, lam yakul at'ama, hakula chakula, hajakula chakula, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alimpeleka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama alikwenda na kijana wake, mtoto wa kiume, alikwenda naye kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akampeleka pale, na hali ya kuwa bado mdogo, hajaanza kula chakula, yani kwa maana kwamba bado anakunywa maziwa, ananyonya maziwa ya mama yake, hajaanza kula vyakula vingine asiyokuwa maziwa. Faajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, akamkalisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika mapaja yake, akawa amempakata yule mtoto. Fabala ala thawbihi, akakojoa juu ya nguo yake, akamkojolea mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa bima'in, akaagizia maji. Fanadhahahu ala thawbihi, akayakunguta juu ya nguo yake, akanyunyiza, akawa anakunguta kunguta juu ya nguo. Walam yaghsilhu, na wala hakuiosha, kwa sababu wanawachuoni wanazigawa hizi najisi. Kuna najisi inaitwa najisun ambayo ni mughalladha, na kuna najisi ambayo ni mutawassita na mukhaffafa. Najisi nzito, najisi ya kati na kati, na najisi iliyo nyepesi. Najisi nzito ni kama najisi ya mbwa, na wengine wakaongeza na nguruwe, mbwa na nguruwe, hii ni nzito. Shafiia wao wameongeza na nguruwe pale kwa sababu pia wanaona kwamba nguruwe akiingiza mdomo wake katika chombo kitaoshwa mara saba, lakini nasi inaonekana ni mbwa peke yake. Kwa hiyo najisi iliyo nzito ni najisi ya mbwa, na ndio ambayo huoshwa mara saba au mara nane, na moja yao ni kwa mchanga. Na najisi ambayo ni mutawasita ni najisi zote zilizobakia, zote, kila inaitwa najisi isiyokuwa ya mbwa, basi hiyo itakuwa ni najisi ile ya kati na kati ambayo huoshwa, itakiwa ioshwe mpaka iondoke dhati yake na harufu yake na ladha yake. Lakini kama mathalan dhati yake imeondoka, ile aini ya najisi imeondoka na harufu pia imeondoka, lakini bado pana alama ya rangi rangi pale, ile najisi kila ukiisugua haiondoki, imesamehewa. Au mathalan umeondosha ile dhati ya najisi yenyewe na ukaosha mpaka ile rangi pia ikatoweka, lakini kwa mbali kuna harufu yake, na umejitahidi kuondosha imeshindikana, pia imesamehewa. Lakini vikibakia hivi viwili, rangi na harufu, vikawa vyote haviondoki, haijasamehewa mpaka itoke mojawapo. Kwa hiyo hii ni najisi ambayo ni mutawassit, lakini kuna najisi ambayo ni mukhaffafa. An-najsu al-mukhaffafu ni baulu as-sabiyi alladhi lam yakul at-ta'am, ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajakuwahi kula chakula. Lakini mtoto mdogo wa kike hata kama kazaliwa leo, mkojo wake ni kama mkojo wa mtu mzima, utaoshwa, awe amekula au hajakula. Lakini kama mtoto wa kike, basi mkojo wake ni najisi kama najisi za watu wengine. Mtoto wa kiume ni tofauti, kama ikiwa hajakula chakula, kwa maana kwamba bado hajajitegemea kula chakula kingine, inawezekana akalishwa kidogo, kama ni viazi akalishwa kidogo kitu fulani au uji, lakini sicho chakula anachokitegemea, bado anategemea maziwa ya mama yake. Basi katika kipindi hiki chote mkojo wake unakuwa ni najisi ambayo ni mukhaffaf. Vile vile almadhi, madhi kama tulivyoeleza, najisi yake ni mukhaffaf, na ndio maana huoshwa tu na ikanyunyizwa maji juu yake mpaka kung'utwa. Wa an Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha, Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, mama wa waumini, anasema utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bisabiyin, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoto mdogo wa kiume. Fabala ala thawbihi, akakojoa kwenye nguo yake, nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani akamkojolea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa bima'in, akaagizia maji, akasema leteni maji. Faatba'ahu iyahu, akayafuatishia mkojo huo kwa hayo maji. Faatba'ahu, akaufuatishia huo mkojo. Dhamiri ya kwanza ni faatba'a ala albawl, faatba'ahu ay faatba'a albaula iyahu alma, akaufuatishia huo mkojo kwa maji, kwa maana kwamba akautia maji. Walimuslim faatba'ahu baulahu walam yaghsiluhu, akaufuatishia yeye mkojo wake na wala hakuuosha. Kwa kinyume, kafuatishia maji kwa mkojo, kwa maana pana maji pale akatia mkojo, bali maji akayatia mkojo, na sivyo hivyo, yale mkojo kautia maji. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyyun fabala fi ta'ifati almasjid. Imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, jaa a'rabiyyun, alikuja bedui mmoja. A'rabiyyun jamu ya mufradi a'rabiyyun, na jamu yake ni a'rabu, watu wa majangwani au mashambani ndio huitwa a'rabi, al-a'rabu. Awe ni Mwarabu awe mzungu au Muhindi awe Mwafrika, lakini kama anaishi huko mashambani ni a'rabiyun, yeye ni bedui, kwa sababu kinyume chake ni mtu wa hadhar, mtu wa mjini ambaye atamaddan, anaishi na watu, anachanganyikana na watu, yuko mtaani na watu. Hawa wanaozungumzwa hapa ni watu wanaishi kwenye mashamba huko au majangwa, pengine waishi wao na ng'ombe wao tu na kuku wao, nyumba moja hapa, nyingine yuko huko kilomita 4 au 5, kwa peke yake, hachanganyikani na watu. Watu wa aina hii wana tabia tofauti na watu walioko wanaochanganyikana na watu, wakasubiriana nao, wakaishi nao, wakawa wanachanganyikana na watu kwa hali kama hizo. Kuna tabia fulani za kuvumiliana na kukaa na kujua huu utu na hii si sawa, hii aibu. Wale hawana mambo hayo, wakiishi huko peke yao, basi yale wanayofanya kwake atakayofanya kwa watu wote pale, anaweza kufanya vituko vya ajabu. Kwa hiyo watu wa aina hiyo. Sababu bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabala fi taifati almasjid, akakojoa katika kipembe cha msikiti. Fazajarahu an-nas, wakamkemea watu, wewe vipi bwana, kwa nini wewe? Alipoanza kukojoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani watu wamekaa kama hapa, sikasikia haja, kwenda kwenye kipembe kule, akaanza kukojoa msikitini. Msikitini watu wamekaa huko, watu wameona yule bwana akidhi haja pale. Falamma qada baula, alipomaliza haja yake, alipomaliza mkojo wake, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhanubin min ma'in. Dhanubi kwa fatha ya dhali, sio dhunubi. Dhunubi ni madhambi, wingi wa dhambi, lakini dhanub ni ndoo, deli, dalu, ndoo ya maji. Bidhanubin, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhanubin min ma'in, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoo ya maji. Fa uhrika alayhi, ikamwagwa juu yake, yani imwagwe juu yake, basi ikamwagwa. Amrisha mwageni maji hapa, basi pakamwagwa maji. Na misikiti wakati huo ni tope, ni udongo tu, utaswali kwenye udongo basi. Kwa pakamwagwa maji pale, خلاص pakatoharishwa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema, alfitratu khamsun, fitra yani maumbile, ile sunna za mitume na maumbile ni katika mambo matano. Alkhitanu, kutahiriwa, walistihdadu, na kuondoa nywele za kinena, nywele za sehemu za siri. Walistihdadu, na kuondoa nywele za kinena. Waqassu sharibi, na kupunguza miomo, masharubu yani. Waqassu sharibi, si kunyoa, qassu Wengine hawajui wanyoa kabisa, kwa atisho ile inaitwa tamthil, tumathil, haifai. Unatakiwa upunguze masharubu, sio unyoe. Waqasu sharibi, na kupunguza masharubu. Na wengine hupunguzi kama na mashindano, aika masharubu yake yanakuwa makubwa. Wa taqlimu al-adfari, na kuangua kucha, yani kukata kucha. Wa natfu al-ibit, na kuzinyofoa nywele za kwapani. Kwa wale wenye kuweza atanyofoa, kujizoesha inawezekana wazinyofoa zile nywele za mkwapa mpaka zinaisha. Iliyokuwa ashali ni hiyo kuliko kunyoa, lakini kama huwezi kunyofoa basi nyoa, kwa sababu ni katika vitu ambavyo vinasababisha pia harufu kwa mtu ambaye haondoshi nywele za kwenye makwapa yake, kusababisha harufu mbaya, akanuka vibaya vibaya. Hiyo si katika sunna al-mursalin, si katika fitra, katika maumbile ya kisawasawa. Maumbile yalikuwa sawasawa na mwanadamu ni kufanya vitu hivi. Khitan, watu kutahiriwa ni katika maumbile. Kadhalika alistihdad, kuondoa nywele za kwenye kinena, wa qasu sharib, na kupunguza masharubu, wa taqlimu al-adfar, na kukata kucha, sio kacha makucha makubwa, hata kama uzisafisha, lakini unatakiwa uziondoe kucha hizo. Wa natfu al-ibti, na kunyofoa nywele za makwapa.